Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Umesemaje?
Nasemaje? Simba ndio timu pekee ambayo unaweza kumweka bondi mkeo ukaenda kuchukua na mke wa mwingine.
Usiniambie.
Simba ndio timu pekee ambayo unaweza ukamweka bondi mkeo na ukaenda kuchukua na mke wa mwenzio.
Kwa nini?
Kwa sababu si unaona Simba sisi tumemlowesha leo, tunaenda kumvua kwao.
Mangapi?
Tunaenda kumvua kwa namna yoyote, iwe sare au kumbonda, tunamvua.
Sawa. Wakati unaingia kwenye hii mechi, haya matokeo uliyategemea?
Nilitegemea ni mbonde zaidi ya moja.
Ikawaje?
Yaani ni Mungu, unajua matokeo Mungu ndo anapanga. Wao wanaomuomba Mungu tunamuomba sisi, na sisi tunamuomba Mungu wetu huyo huyo wanaomuomba wao. Kwa hiyo wao tumemchukua mke wao na tukaenda kule tunachukua mpaka majengo yao.
Mchezaji gani ambaye kwako alikuwa bora sana leo huku ndani?
Kwa kifupi leo timu yangu yote imecheza kitimu. Yote iko bora. Ushaelewa? Yaani ni yale makosa ya kibinadamu ambayo yametokea, ambayo hata mimi hata mtu mwingine yoyote anaweza akayafanya. Lakini timu imecheza kitimu na naamini kwa Simba hii yeyote. Na sisi tunataka tukacheze na kina Bayern Munich huko.
Mtafika?
Sababu huyu tunamvua huyu. Huyu tunamvua. Yaani tunamvua kabisa yani. Tunamvua kwake, yani tunamtia aibu mara hizi mara mbili. Hapa tumemlowesha, kule tunamvua.
Okay, sawa. Mmekwenda kucheza na hawa na wameweza kuwafunga. Una nini la na mmeweza kuwafunga? Una nini la kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao kwanza wanakuja uwanjani kwa kujiamini. Si hatusuisui. Tunakuja kwa kujiamini na tunavaa fulu mkuku. Tunakuja humu ndani tunaamini na timu yetu. Yaani hii sio timu ile kama wale watu wa maana wale wa za vipindi ndugu zetu wale.
Wakina nani?
Si hao topolo wazee wa hatuchezi.
Wakina nani? Watucheze ndio wakina nani?
Hatuchezi, nikisema hatuchezi kila mtu anajua. Hatuchezi si yule.
Nani?
Si kule kwenye chula kule chini kule.
Wapi?
Yaani kuna mtaa wapi hapa? Hapa maja.
Sawa sawa. Tuachane na hayo. Unadhani leo hii goli moja ndo mlikuwa mnastahili kupata?
Goli moja siku zote ndo goli ambalo lina manufaa makubwa na ndo la kibingwa. Kwa sababu hatua tuliofikia sasa hivi sio ya kumpiga mtu 5 6 4, ushaelewa? Hii hatua ngumu na tumecheza na mabingwa watetezi. Hawa ni Wydad. Hawa sio utopolo. Hawa ni Wydad. Mpaka wamefika hapo washapambana na majiant. Juzi tumetoka tukasali na Raja hapa 2-2 kwao huko. Ushaelewa? Wamekuja hapo mkutana na mnyama mwenye hasira kali kwenye maombolezo yake ya Bob Junior, kamnyoosha hapa. Na tunaenda kwetu, tunaenda kumvua.
Sawa. Wapinzani wako wanakwenda kucheza na Rivers. Wewe unadhani
Lolote liwakute. Lolote liwakute. Mungu Baba, lolote liwakute. Na tena ikiwezekana wafungwe, wakija hapa wafungwe tena. Hakuna dua ya namna hiyo kumwombea wanafiki. Sio wamekaa pale juu.
Ila unasema jirani yako mwombee mema.
Muombe njaa. Jirani yako muombe njaa ili aje wewe mwenetu chumvi namwambia sina chumvi unyama unyama tu.
Mimi nikushukuru. Mambo vipi Bigi?
Da, fresh sana.
Hivi unaitwa nani?
Mimi ndo Habibu Osman Big.
Okay. Kwa kumbe leo ulikuwa upo kwenye maakuli.
Nimetoka kuswali Idi nikapiga zangu biliani home. Nikajua kabisa nakwenda kufurahi Lupaso, namshukuru Mwenyezi Mungu kweli furaha nimeipata.
Umeipata furaha goli moja.
Yes, sio dogo.
Mchezo kwako umeuonaje wewe kama mshabiki?
Mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mchezo wa kibingwa sana. Ni mchezo wa kifundi sana, umechezwa baina ya Simba dhidi ya Wydad. Na ndio maana kwamba umeona kila timu ambayo ilikuwa inashambulia kwa timing, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa goli moja, tumeshukuru.
Mlikuwa mnastahili kweli kupata goli hili moja siku ya leo kwa namna ambavyo ulikuwa unauona huu mchezo?
Kwanza nashukuru kwa kuwa tuko nyumbani, lakini pia ilikuwa ni game kubwa dhidi ya Wydad. Wydad ni bingwa wa mashindano ambayo sisi tunashiriki. Tumekutana naye kwenye robo finali, sio jambo la kubeza. Ni timu kubwa sana, hakuna timu kubwa katika mashindano haya kama bingwa. Tumecheza na bingwa na tumecheza kibingwa, na ndio maana tumepata ushindi. Kwamba yale matumaini ya kutarajia tutapiga goli 7, goli 5, goli 6 nyumbani, unapokutana na timu kama Wydad ondoa. Ni timu ambayo inaweza kufanya vizuri hata away, inaweza kukufunga hata nyumbani kwako, namaanisha kwamba kitendo cha Simba leo kupata ushindi wa goli moja ni jambo kubwa, ni jambo la kushukuru. Na kama unakuta mtu anashindwa kushukuru, basi sio mtu wa mpira. Kwamba ni mashindano makubwa, yanachotakiwa kocha wetu ajipange dhidi ya gemu ijao, nadhani tarehe 30 kama sikosei, tunamfuata Wydad kwake katika uwanja wa Mohamed wa tano, na imani kwamba anakwenda kulinda goli lake moja, aidha kupata sare au kama ataruhusu basi goli moja tukaonane kwenye matuta. Lakini kwamba yule naye ni binadamu, Wydad anakwenda kwake kupambana, lakini na imani kwamba hata wachezaji wetu pia Wanakwenda away kwenda kukaza, kwenda kulinda ushindi wetu tuliopata leo, ili mradi uweze kutuvusha katika hatua ambayo inayofuata.
Wewe unadhani ataruhusu au itakuwaje?
Nina imani na hilo na nina imani na kikosi changu pia na imani na mwalimu.
Okay, kwako leo mchezaji bora ni nani kwa upande wa Simba?
Mimi kutoka na leo, kutoka na wana Simba wengi, kitendo cha kuona golini kuna goalkeeper namba 3 nadhani kwao ilikuwa ni hofu, lakini kitendo cha kuona Ali Salim anaondoka na clean sheet ni jambo mimi nasema yani kwamba sipepesi macho. Siangalii goli la Baleke wala siangalii kiwango kizuri cha Kibu Dennis, ila napenda kumpa Ali Salim Mbegu kwamba ni goalkeeper wangu, ni mchezaji wangu ambaye leo napenda kumpa man of the match kwenye game ya leo, maana ni game yake ya kwanza ya kimataifa ambayo amecheza dhidi ya bingwa mtetezi. Japokuwa tuko nyumbani, lakini ilikuwa ni game kubwa sana, ilikuwa ni game ngumu sana. Kitendo cha kuondoka bila kuruhusu goli ni kitendo cha tunatakiwa kama mashabiki tumpe kongole, tumpe support, tumpongeze ili mradi tuweze kumjenga kuendelea kuwa bora zaidi na kuwa hazina kubwa katika klabu yetu ya Simba.
Tumeongea mengi, ila nyie kama mashabiki mna lipi la kujifunza kutokana na uchache wa mashabiki ambao wamekuja leo hapa wa Wydad, lakini mmeyaona matokeo yao?
Ukizungumzia taifa la Morocco ni taifa ambalo limedevelop sana katika masuala ya mpira kuliko sisi. Tupo nyuma sana, kwamba wao wenzetu tuna miaka mingi sana ambao ya kuwasoteli kuwafikia katika renki ambazo wao wapo katika level ya ushangiliaji. Kwamba tulipokuwa wana Simba pia tunahitaji kujipongeza, lakini pia natakiwa tuongeze nguvu zaidi kwamba bado hatujafikia pale kwenye kilele cha ushabiki. Kwamba ndio maana leo umeona klabu yetu imejitahidi kuleta mavuvuzela zaidi ya 30,000, zaidi ya 20,000. Kila mwana Simba ambaye alokaa kwenye kiti, kama umeshindwa kuinuka basi chukua vuvuzela ambao umepewa bure, puliza tu ili mradi kuleta vibe. Na imani kwamba tunaendelea kusonga mbele katika level ya ushangiliaji, tutafikia kwenye level ya Wydad, itafikia hatua hata kama wana Simba 50 tunakwenda ugenini, basi vibe letu itakuwa kama walionyesha leo Wydad. Walichokifanya Wydad ni ukubwa na wameonyesha ukubwa wao kwamba wamedevelop katika masuala ya mpira. Kwa hiyo na sisi wana Simba ni hatua ambayo tutafikia, ipo siku nasi tutakuwa kama wao.
Haya, tumalize sasa. Kwa niaba ya mashabiki, waambie wachezaji lakini pia na benchi zima la ufundi la Simba, nyie kama mashabiki mnatamani Simba iwafanyie nini wanapokwenda ugenini?
Sina tamani wakavuke hatua hii, kwamba hii ni hatua ya robo finali ambayo tumeishia mwaka jana kwenye shirikisho, pia tumeishia mwaka juzi kwenye klabu bingwa. Lakini natamani na ni tamanio la kila mwana Simba kuona Simba tukivuka katika hatua hii kuingia hatua ya nusu, kwa sababu lengo na madhumuni ya klabu yetu ni kuona siku Simba inainyanyua makwapa kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Uweze kufika bila kufika nusu, uweze kuwa bingwa bila kufika nusu, bila kufika fainali. Kila mwaka tunaishia robo. Na imani viongozi nao pia wanaumia, hata wachezaji nao pia wanakiwa, hata si mashabiki pia tunatamani tuone Simba inaingia nusu. Na ndio maana nikasema ushindi huu wa goli moja sio wa kubeza. Haya ni mashindano ya klabu bingwa Afrika, ni mashindano ambayo yanahusisha wakubwa watupu ambao wanakutana. Kitendo cha Simba kupata goli moja usibeze. Je, umepata na nani? Umepata dhidi ya Wydad Casablanca, ni bingwa mtetezi wa hili kombe ambaye alimfunga National Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo kitendo cha kupata goli moja, hata mwenyewe yule Wydad hajapiga makofi kwamba eti nimefungwa goli moja na kwenda kushinda nyumbani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu sisi tuambie wana Simba kwamba sio wageni na Waarabu, tulitoka goli 2-2 dhidi ya Al Masry, lakini tulikwenda kwao tukatoka bila bila. Je, jiulize, ukitoka bila bila dhidi ya Wydad tumeingia nusu. Kwa hiyo sio swala la kulalamika wana Simba, ni swala la kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wetu wamepambana, kwamba tumepata goli moja dhidi ya Wydad ambaye ni bingwa mtetezi. Ni jukumu la mwalimu na viongozi na wachezaji kwenda kuhakikisha wanalinda goli lao na kuweza kuiona Simba inaingia hatua ya nusu. Sio muda wa kubeza, ni muda wa kupongezana tu.
Okay, hebu ongea na Wydad waambie tunakuja huko, afu nini kinafuata?
Mimi niwaambie kwamba wenyewe wanajua kwamba mimi niliwaambia tangu tufungwe na Raja itapita kama game 30 kuiona tena Simba ikifungwa Lupaso.
Ngapi?
Game 30 watarajie kuiona Simba ikifungwa Lupaso kwenye mashindano ya kimataifa. Tulijichanganya tu dhidi ya Raja Casablanca. Lakini kwamba leo tumemfunga Wydad goli moja, mimi nasema si haba. Kama utashindwa kushukuru cha kwenye sinia, hata upewe sufuria pia huwezi kushukuru. Mimi nipende kuambia wana Simba tumecheza dhidi ya Wydad. Hao unaowaona ndio mabingwa watetezi, sio Mamelodi, sio Al Ahly, sio mtu yoyote, ni Wydad Casablanca ya Morocco. Tumepangiwa na bingwa mtetezi, huwezi kuwa bingwa bila kumfunga bingwa. Na ndio maana tunasemaje, tumepata goli moja, tunashukuru, tunakwenda Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano. Tuna wanetu kule Raja Casablanca, tumefanya nao vizuri katika hatua ya makundi. Nadhani hatuna bifu nao.
Unaombea nini?
Tutakwenda, waishatuambia watatupokea vizuri.
Sawa, unaombea nini sasa wapinzani wenu ambao kesho na wenyewe wanavaa na Rivers?
Da, sina hizo time. Yaani time ambazo za kukaa na kumwombea Utopolo kwamba afanye nini? Ajibebe tu.
Muombee hata mema jirani yako.
Yaani mimi kama ningekuwa labda leo naruhusiwa kufunga, basi mimi ningefunga leo ili mradi afungwe kesho, kumuomba tu Mwenyezi Mungu. Yaani nikwambie kwamba nikuonyeshe nina kiwango gani cha roho mbaya.
Yaani swala la kuona Yanga inashinda machoni mwangu sio uwanjani wala kwenye TV. Oya, mimi katika watu wenye roho mbaya, kama kuna vipimo vya kupima mimi hamna mshabiki wote ananifikia. Mimi nina roho mbaya, mimi nawaambia hao Yanga tu. Yaani kwamba wao wanacheza kesho kwenye mashindano yao, kwa sababu mimi kinaniuma kitu kimoja. Sisi tulikuwa tukishinda, tulikuwa tunafanya vizuri kimataifa katika mashindano ya klabu bingwa. Wao wako shirikisho wanakutana na timu ambao haziko sawa, lakini walikuwa wanajiona wao ni bora kuliko sisi tunafanya vizuri klabu bingwa. Na ndio maana juzi Kibu Denis aliwafunga midomo, akawashona afu akawafunga kwamba mnaongea sana. Kwa hiyo mimi time ya kukaa na kuwapigia goti eti kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba eti wapate matokeo mazuri. Wao wakishinda mimi naumia tu.
Kwa adui yako unatakiwa muombe nini?
Mimi nasemaje? Kesho washonwe, waje hapa watolewe kabisa.
Mimi nikushukuru Bigi.
Nashukuru sana na mimi.
Aya, Idi njema.
Idi Mubaraka. Unaweza kusema na alfaizina, na kama ukiona kimya basi ujue sina.
Ukiona kitu mimi sina, asante.